Holiness Father John Pesa now says he has received death threats after his visit to the home of Deputy President William Ruto at his Sugoi home. He is giving a statement in Kisumu. Let's cross over and listen in.
Tena kuna maneno moja ambaye atageuka sikiza tu ati Suleiman ndiye alipiga Goliath. Sio, si hivyo. Watu wanasema yeye hakusoma Biblia vizuri. Sasa mimi ni mzee, ninaseeka. Na tangu mimi naanza kusoma Biblia ni zamani sana. Kama mimi bado mtoto mpaka sasa. Daudi kama bado mtoto ndiye alipiga Goliath na mawe moja. Sikumaanisha nani Goliath. Mimi sikusema nani Goliath. Na maombi ni kama mawe, ndugu zanguni. Mtu akiomba kwa ukweli, sio kwa urongo au ukora ya kutafuta pesa, ni kama mawe moja ya Daudi ambaye alipiga nayo Goliath. Kwa hivyo ninahuzunisha sana kwa watu wetu kugeuza geuza maneno na kuweka maneno kama maneno ya kuharibu jina la mtu au kuharibu jina la kanisa lolote. Katika kanisa letu la Kikoptiki tunasema lakum dianakum wala din. Kwanza isimu dini yako na isimu dini ya watu wengine. Na mtu ambaye Yesu alisema mtu hakuna upendo, hata kama anapiga kelele Yesu, Yesu ni bure tu. Upendo ndio Mungu Yesu alileta katika ulimwengu. Na mimi niliwacha yote kufata Mungu. Katika kitabu cha Korintho alisema yule ambaye anataka kuoa aoe, na aoe bibi moja. Na mtu ambaye anataka kuwa kama Paulo akae kama Paulo, asioe. Na mimi sikuoa. Ndio unaona mimi najenga hii jengo yote kwa maana sikuoa. Kitu ambaye mimi napata kidogo inaingia kwa simiti, inaingia kwa chuma, inaingia kwa hundi. Sikuingia kwa mwanamke yangu na mama ya mwanamke yangu ambaye anaitwa Maro. Akuingia ndugu zanguni. Na sasa ndugu zanguni waandishi wa habari, kwa nini wapadri wetu na bishops yetu wanasanya pesa? Unaona bishop anasimama kwa duka ya tingatinga anapiga bei ya tingatinga. Tingatinga anaenda Muroni kwa shamba lake.
That is His Holiness Father John Pesa of Coptic Church saying that his life is in danger after visiting the home of Deputy President William Ruto in Sugoi. And our reporter Kevin Ogutu will be giving us more details concerning what he has to say.